Kwa kawaida kikao chochote kile cha Cobra kinakuwa chini ya uwenyekiti na uangalizi wa Waziri Mkuu wa Uingereza. Lakini siku ya leo ilikuwa siku ya tofauti kabisa, kwani waziri mkuu huyo hakuwepo na kulikuwa na hatari kubwa ambayo ilikuwa inaelekea sio tu kuingiza nchi ya Uingereza kwenye mzozo, bali pia suala lenyewe lingeliweza kuzua mtafaruku wa kimataifa. Swali moja la kujiuliza hapa ni kwamba Cobra ni nini? Cobra ni kamati maalum ya dharura inayoundwa na viongozi wa juu wa kiserikali na kijeshi wa nchi ya Uingereza. Kamati hii huwa inakutana katika moja ya sehemu ya siri zaidi duniani yenye kuitwa Cabinet Office Briefing Rooms, na ndipo hapa jina la kamati la Cobra lilitoholewa. Kwa maneno mengine ndiyo kusema kwamba chumba hiki cha mikutano ya Cobra ni sawasawa kabisa na chumba za siri za Situation Room katika White House ya Marekani, ambako rais wa Marekani na viongozi wa jeshi, makamu wa rais pamoja na waziri wa mambo ya nje huendesha vikao vya siri juu ya masuala yote ya dharura ambayo yanaikabili nchi ya Marekani. Na leo hii kulikuwa na dharura kubwa kabisa ambayo ilikuwa inaelekea kuingiza Uingereza na pengine mshirika wake Marekani katika mzozo ambao muda wowote unaweza kugeuka kuwa mzozo wa kijeshi kimataifa. Tukio lilikuwa la ghafla na kikao kiliitishwa kwa haraka mno, na ndiyo maana waziri mkuu wa Uingereza kipindi hicho Margaret Thatcher hakuweza kupatikana mara moja. Kutokana na kutokupatikana kwa waziri mkuu huyo, kikao hiki cha leo kilikuwa chini ya uwenyekiti wa William Whitelaw ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza.